Kwamba ili eneo kwanza lina kina kirefu.
Ndio.
Sasa katika wazamiaji kwanza hawana vifaa, kwa hiyo kwa hapa tunahisi hayupo, ila atakuwa ameenda mbali na hapa ambapo huko mbele kuna bwawa. Tumejaribu kuangalia ni kina kirefu sana na sisi hatuna vifaa, kwa hiyo tumeshindwa kufika chini, ila katika kushauriana tumeshauriana kwamba kule mbele kama ataibuka tutege kule nyavu, ile akibuka anase kule kwenye nyavu. Huo ndo ushauri ambao tumejaribu kushauriana sisi.
Nafikiri labda hata kuwa eneo hili ambalo alitumbukia, nasikia hapa pana kina kirefu.
Hapana kiongozi, eneo hili tumesearch, watu wameenda mpaka chini, eneo hili la katikati hapo ambapo alitumbukia, kwa sababu inasemekana baadaye, baada ya kutumbukia, watu waliomwona kwa mbali walimwona yuko maeneo ya chini kule. Hapa tumesha search hapo pote, hatujaona chochote. Sasa tunahisi atakuwa yuko kule bwawani ambako maji ni marefu sana na kina ni kirefu.
Hilo bwawa liko baada ya gogo au
Ile kuna sehemu bahati kuna mti umeanguka. Ule mti umezuia. Kwa hiyo si rahisi yeye kupita kule kwa sababu kuna ule mti.
Okay. Okay.
Kwa hiyo sisi tunaamini kutoka hapa na pale hawezi kuvuka ule mti.
Okay. Lakini nafikiri ingekuwa vema mkaweka nyavu pale.
Ndio hiyo tulikuwa tunatafuta nyavu ili tuweke nyavu pale ili tuhakikishe kwamba huyo hapiti. Lakini hata hivyo hawezi kupita, lakini tunataka tujiridhishe. Na watu tukiweka nyavu tunakuwa tumejiridhisha sasa hawezi kupita. Lakini kote hapa tushatafuta mpaka kule. Na bado kazi inaendelea.